Ukitaka kupanda treni hapa ya umeme, kwanza inabidi uangalie vituo. Njoo angalie vituo. Vituo hapa. Vituo hivi hapa. Kwa unaangalia vituo, kama kituo chako kipo unaingia kwenye treni. Ukishaingia kwenye treni, ukishakuwa uko ndani ya treni ya umeme kama hivi umeshaingia, njoo hapa uangalie vituo chako kinachofuata. Sisi tunaenda Corniche. Kwa vituo ni hivi hapa. Nadhani unaviona vituo vimepangwa hapa. Kwa hiyo ni wewe tu utakataka. Hapa inaandikwa kwa Kiarabu, baadaye inabadilika inakuwa Kiingereza. So angalia vituo vyako hapa ili usipitilizwe. Umeona bwana? Msimu huu wa FIFA World Cup tunasema asante sana Wasafi Bet, mkwanja kila bet, kwa sababu tuko hapa na treni imeanza kumove, nadhani na kuonyesha hapa. Kituo kinachofuata ni Corniche na sisi ndo tunapokwenda. Kwa hiyo angalia hapa ili usipitilizwe kituo unachokwenda. Kwa msimu huu wa FIFA kupanda treni ni bure, lakini baada ya FIFA kuisha utapaswa kuwa na kadi maalum kama ile ya Kigamboni tu, ambao yes, kama hii hapa, kama ile ya Kigamboni tu ya kuvukia feri. Unaweka hela humu, ukija unachanja, ni kama riali 3 au 4, kama shilingi 1400 mpaka 2000, ambapo itakufanya uzunguke kwa siku nzima kwenye treni. Kila unapokwenda unachanja 600, 700, 1400 mpaka 2100. Hapa pa kuzingatia ni hapa ukipanda treni, ili usipitilizwe kituo unachokwenda. That is na kusanua, ili mimi nimeamua kuwa mshamba kuuliza uliza, ili wewe ukija usiulize, unafika unapanda treni, unaangalia kituo chako, unaondoka. Thank you Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Ukiwa hapa Qatar utashuhudia ajabu moja. Umeona lile kama box la zawadi lile? Lile kama box la zawadi. Lile sio box la zawadi. Ile ni station ya train. Kwa mtu ambaye yuko hapa, amekuja hapa sehemu panaitwa Katara. Ndani ya Qatar kuna sehemu panaitwa Katara. Ni eneo la watu kuja kuenjoy, kupiga picha, kupunga upepo na vitu. Kuna beach place pia. Lakini ukiona pale ile ni station. Ukishamaliza mnaingia kwenye treni, mnaendelea na mambo mengine, treni ya chini chini. Au sio bwana? Karibu Qatar, karibu Katara. Naitwa babake na Levo. Hapa ni sehemu ya kuenjoy tu. Ukienda kwa nyuma huko, nyuma ili fence ndio ambapo amefikia Messi. Waonyeshe fence babu. Huko ndipo alipofikia Messi kwenye hoteli inaitwa 3H Club. Twende baba. Let's go.